Kutoa salamu ya mwisho ndugu yetu, rafiki yetu, mwenyekiti wetu Frederick Mwita Werema. Anaenda, anaacha dunia hii na sasa anaelekea ili kukutana na Baba. Baba kama Kiswahili huko mbinguni. Ni maana kwamba tunatumainia siku moja tutakuwa pamoja naye tena, siku moja tutakutana naye tena. Kwa ile tumaini tuanze ibada, kabidhi roho yake kwa Mungu ili aweze kupumzika uzima wa milele, kusherehekea uzima wa milele, aweze yeye kufurahi pamoja na malaika na watakatifu wote. Ndugu zangu, tupige dhambi zetu ili tupate kufanikisha kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Wanadamu thawabu za wokovu wa milele kwa njia ya kuzaa kwake Bikira Maria Mtakatifu. Tunakuomba utujalie tuweze kutambua kwamba anatuombea sisi, yeye ambaye kwa njia yake tulistahili kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo, Mwana wetu Yesu Kristo mwanao aliyekuwa uzima, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Hesabu. Bwana alinena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyobarikia wana wa Israeli, mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Neno la Bwana.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia. Ndugu zangu, ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho ya mwanawe mioyoni mwetu, aliye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana. Na kama umwana, basi umrithi wa Mungu. Neno la Bwana.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii, kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Siku ile wachungaji walienda kwa haraka, wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyatafakari, akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote walioyasikia na kuyaona, kama walivyoambiwa. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama Ilivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, kwanza kabisa pole kwa tukio hili kwa familia ya Frederick Mwita Werema, na kwa kuondokewa, kwa kuondoka tuseme hivyo. Lakini pia kwa namna moja ambalo kwangu ni kama ndoto fulani, kwa sababu tulisali pamoja hapa Krismasi ya mkesha, tulisalimiana tulikuwa na furaha, na leo kabla ya kipindi cha Noeli imalize, tunasalimia hapa tena. Ni kipindi kimoja kizuri kwetu, kulingana na imani yetu kama Wakristo, kama Wakatoliki, tuseme ni kipindi kizuri sana, tunaweza kusema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kipindi ni kipindi cha wokovu. Mwokozi wetu amezaliwa. Amezaliwa kwa kutuletea tumaini, kwa kutupatia maana ya maisha yetu. Leta maana ya kuwepo hapa duniani pia. Kwa mfano, ikiwa leo kila mmoja wetu, ikiwa tunafikiri kila mmoja wetu ana tamaa mbalimbali, lakini kuna tamaa moja ambapo inalinganisha kwa watu wote, tamaa ya kuishi. Kuishi. Hiyo maana kwamba ikiwa mimi na Luisa naweza kufa kama hata moja, angeweza kusema ndio, mimi ningependa kufa, mimi mwenyewe sitaki kufa. Kuishi kwa ajili ya nini? Hapo ndipo, kwa sababu binadamu ana tamaa, ana hamu ya kuishi, hata kama maisha, hata kama ndani ya maisha atatenda vema au atatenda ubaya, lakini ana tamaa ya kuishi. Hata kama ataishi miaka 100, bado atasema Mungu nipatie siku moja zaidi kidogo. Na hivyo, kwa nini? Kwa kuishi kwa ajili ya nini? Kuishi kwa ajili ya kumpenda, kumsaidia wengine. Mwenyekiti wetu Frederick Mwita Werema alikuwa, mimi kwa muda ambapo nafahamu, alikuwa ile moto ya kuweza, ile moto ya kuweza, ile moto ya ukweli, moto ya haki, ile moto ya upendo. Alitambua kwamba kuishi, hatuishi kwa sisi, tunaishi kwa wengine, na kuishi kwa kupenda wengine, kwa sababu binadamu tunatafuta daima kupendwa na kupenda, kupendwa na kupenda. Na mimi niliona kwenye maisha ya Frederick kwamba yeye alikuwa yuko tayari kujitoa, alikuwa yuko tayari kwa kuhudumia kanisa pia. Mimi wakati tulikuwa Kama kamati, kitu kimoja nimegusa sana, alafu nilifurahi sana. Anasema kadiri mimi nitakaoweza nitaendelea kuhudumia. Kwangu ilikuwa msaada kubwa pia. Sema kadiri naweza, niko tayari kuendelea kuhudumia, kwa sababu alikuwa ndani yake yeye alionja kitu fulani ambaye aliletwa au alipeleka maisha yake kuishi tofauti, kuishi tofauti. Alikuwa ile upendo kwa dhati. Siku mwambia Father, mimi napenda sana kanisa lako. Yeye pia namna moja msukumo ya kupata furaha pia, kuishi na furaha. Kawaida wakati wote nakutana na mwenyekiti, naona na furaha, ana ucheshi fulani, anakusalimia, anakupatia confidence, ana uwezo ya kukua na wewe hata kama huyafahamu. Sasa kwa mambo mimi nimekutana mara ya kwanza na yeye, sasa mimi sioni peleke nilikuwa naye, lakini mara ya kwanza ilikuwa ile mwendo, ile ni karama ya kuweza kuwa na wewe na kuwa vizuri, ile furaha, ile upendo, ile ilipelekwa yeye kuishi na furaha mpaka dakika ya mwisho. Alikuwa na msimamo, alikuwa tuseme na ile hamu ya kuendelea kuhudumia mpaka Mungu alisema leo ni mwisho. Mungu alisema. Kwa hiyo ndugu zangu, ile kupata maana ya maisha ambapo sisi sote tunataka itatupeleka kuishi vizuri ikiwa maisha yetu tunalingana na Mungu. Kwa sababu maisha bila Mungu pia tunaweza kuwa vizuri, tutaweza kuwa vizuri, lakini ndani ndani tutakuwa bila amani, ndani ndani tutakuwa bila furaha, bila furaha. Hiyo maana kwamba nasema kipindi hiki ni kizuri sana kwa ndani ya oktava ya Noeli, kipindi kimoja ambayo Mungu anafungua mbingu ili watu wote waweze kuingia. Ameamua kuingizwa, kuchukua mzee wetu, mwenyekiti wetu, kufanya nini? Kwenda mbinguni, kwenda mbinguni. Na hayo yote pia yanapaswa kuwa sisi kama marehemu mtarajiwa, marehemu mtarajiwa, siku moja tutakutana na Frederick, sio kwa wafu, sio kwa wafu. Kwa sababu wakati Mungu alionekana na Musa akamwambia, mimi ni yule Mungu ya baba zenu, Mungu ya Abrahamu, ya Isaka, Yakobo. Maana Mungu sio Mungu ya wafu, ni Mungu ya walio hai, walio tunaoishi. Na sisi tunajua sisi sote hatufi. Inatokea nini? Kuna mabadiliko inatokea katika maisha yetu. Kuna mazingira, tunabadilisha mazingira. Kuna wakati mmoja nimesema mara kadhaa kwamba kufa ni kama kusafiri nchi nyingine mbali. Hiyo ni kama unasafiri nchi nyingine, utakapofika huko maisha yanaendelea, unaendelea kuhangaika, unaendelea na changamoto, lakini wale uliacha rafiki zako na ndugu zako haukumwona tena. Sasa ni rahisi, tunaweza kupiga simu. Sasa ni rahisi, tunaweza mimi sio wakati Frederick alikuwa Amerikani, familia yake ilikuwa rahisi kuzungumza naye. Ilikuwa ngumu wakati ule, labda ilikuwa kupiga simu, kuzungumza. Okay, kwa namna moja tuseme kwamba maisha yetu haiishi. Hiyo maana tuko hapa, hiyo maana kwamba tunaombea roho yake, hiyo maana kwamba tunasali kwa ajili yake, kwa sababu tuna hakika kwamba yeye yupo hai, yupo hai. Kwa hiyo ndugu zangu, tuombe Mungu atupatie neema ya kuweza kutambua kwamba pamoja na Kristo sisi pia tunaweza kuonja uzima wa milele hapa duniani. Pamoja na Kristo sisi pia tunaweza kuonja furaha. Pamoja na Kristo sisi pia tunaweza kupenda. Pamoja na Kristo sisi pia tunaweza kuishi vizuri. Pamoja na Kristo tunaweza kuwa na amani, kuwa na amani. Na pamoja na Kristo tunaweza kutenda vema kwa wengine. Na daima ikiwa anasema kuna somo moja anasema kwamba vijana wazee watapata roho ya vijana ya kuendelea kurudia Mungu. Na Frederick alikuwa mzee 69, miaka 69, 70, lakini alikuwa tayari. Wakati nazungumza na paroko aliyopita, ananiambia kitu kimoja ninayo kwake kwamba kila wakati mimi napiga simu kwa kitu fulani, yuko tayari, sema nipo hapa, yuko tayari kwa kusaidia, yuko tayari kwa kuwajibika. Na hayo mimi nitasema kwamba kweli niliona hayo, na yeye alifanya hayo yote kwa sababu alitambua kwamba Kristo alikuwa pamoja naye na Kristo alimpenda sana, alimpenda sana. Kwa hiyo sisi sote pia tumuombe Mungu atupatie neema ya kuweza kupata ile mangamuzi ya kuonja ile upendo wa Mungu, ili kuweza kujua kwamba sisi pia tunaweza kuishi na furaha kwa sababu tumesamehewa dhambi zetu, kwa sababu tumepata nini? Msamaha. Na ile samaha inatuweza kufanya kila mmoja wetu kuwa na amani, kuwa na furaha. Na hayo ndugu zangu, uzima milele. Uzima milele kuishi na furaha. Uzima milele ni kuishi na amani na wengine. Hiyo ni uzima milele, kwa sababu tutapofika mbele ya Mungu, anasema kitabu cha Ufunuo, tutaunganika na kamati ya watakatifu, malaika, na tutaimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu mbele ya uso wa Mungu. Furaha daima. Iwe ndugu zangu, iwe tumaini letu. Na leo ambao tunakumbuka, tunasalimia, tunatoa salamu za mwisho ya ndugu yetu Frederick, ili pia tuweze kupata kuomba faraja, kupata faraja kutoka Yesu Kristo, na yeye atuthibitishe ndani yetu upendo wake na uwepo wake katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Na kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria.
Ndugu wapendwa, tumwendee Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu na ambaye Mungu Baba alimfufua katika wafu. Tumwombee marehemu wetu Frederick Mwita Werema tuliyemsindikiza katika safari yake ya mwisho na kumlaza kaburini.
Ee Baba Mungu, tunaomba umtakase na madoa yote ya dhambi na kumpokea katika ufalme wake wa mbinguni. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
uyakamilishe ndani yake ulioanzisha katika ubatizo wake. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
mtunze kwa mema yote aliyowatendea wenzake katika maisha yake duniani. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
watulize na kuwafariji wote waliofiwa na wanaohuzunika kwa ajili ya marehemu wetu. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
utupe moyo wa kujiandaa kila wakati kwa ajili ya kukutana nawe kwa njia ya kifo. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
uwe hakimu mwenye huruma kwa marehemu wote na kuwarudishia tuzo kwa mema yao. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Bwana awape marehemu wetu raha ya milele na mwanga wa milele wangaze, wapumzike kwa amani ya kufufuka kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Lala kitoto cha mbingu, sinzia kitoto cha mbingu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na kanisa lake lote takatifu.
Ee Mungu, ndiwe unayeanzisha mambo yote yaliyo mema kwa wema wako na kuyakamilisha.
Utujalie ili sisi tunaosherehekea sikukuu ya Mama Mtakatifu wa Mungu tufurahie utimilifu wa neema yako kama vile tunavyofurahia kuonja mwanzo wake, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu na kukuhimidi na kukutangaza wewe katika adhimisho sikukuu ya Maria mwenye heri Bikira daima. Yeye alimchukua mimba mwanao wa pekee. Hapo Roho Mtakatifu alipomfunikwa katika kivuli chake na pasipo kupoteza utukufu wa ubikira wake, aliuzalia ulimwengu mwanga wa milele, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika wanakusifu alama yako na enzi huko kuabudu na mamlaka kupiga magoti wakitetemeka, mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wa kuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusifu, tujalie tujiunga nao kwa wimbo wa sifa tukisema kwa sauti ya unyenyekevu. E Bwana kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na Akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, ujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na Mtakatifu Marta mlezi na msimamizi wa parokia hii, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, maaskofu wasaidizi Henry Bichamungu na Stefano Musomba, pamoja na maaskofu wote, wakilero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Sikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako.
Tunaombea kwa namna ya pekee ndugu yetu Frederick Mwita Werema.
E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Wapo umpokee kwa wema wako ndugu yetu Frederick Mwita Werema katika ufalme Zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huu, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kuitia la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho ya Kristo Mungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba tuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Peane amani.
Matukio kama haya tunajumuika watu wa madhehebu na dini tofauti. Tukio linalofuatia sasa ni tukio la imani, na hivyo wanaoruhusiwa kushiriki ni Wakristo wa Katoliki tena waliojiandaa vyema. Karibuni.
Yule jana, leo na hata milele. Tuombe. Ee Bwana, tumepokea kwa furaha sakramenti za mbinguni. Tunakuomba tujalie sakramenti hizo zitupatie uzima wa milele. Sisi tunaona fahari kumuungama Maria Bikira daima kwa mama wa mwanao na mama wa kanisa, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuketi kidogo.
Mungu ni mwema na kila wakati. Asante. Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu Mzee wetu Warioba, Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani Tanzania, Mheshimiwa Jaji Kiongozi wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji wa Mahakama Kuu Tanzania, majaji wa rufani na Mahakama Kuu wastaafu, waheshimiwa viongozi mbalimbali, wakuu wa wilaya na viongozi wengine wa serikali ambao wameshiriki nasi katika ibada hii ya shukrani na ya kumsindikiza mzee wetu marehemu Jaji Frederick Werema. Tunawashukuru kwa kutenga muda wenu na kuja kushiriki nasi. Waheshimiwa mapadre, watawa, viongozi mbalimbali, halmashauri walei jimbo nimewaona, dekania na waumini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Basi tunakwenda kwenye ratiba ya kusikiliza wasifu wa marehemu ambao utasomwa na mwanaye Edwin Werema. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi naomba kusoma wasifu wa baba. Baba yetu marehemu Mzee Frederick Werema alizaliwa mnamo tarehe 10 mwezi wa 10 1955 katika kijiji cha Kongoto mkoani Mara, akiwa ni mtoto wa tano katika familia ya Mzee Werema Magira na Birobi Sorongai. Elimu. Baba yetu Mzee Frederick Peter Werema alianza elimu ya msingi Migina mwaka 1971 na kujiunga na sekondari ya Kwilu mwaka 1972 na kuhitimu mwaka 1975. Mwaka 1977 alihitimu katika shule ya sekondari ya wavulana Songea Boys kidato cha sita.
Hivyo hivyo marehemu alijiunga katika elimu ya chuo kikuu kupata shahada mbalimbali kama ifuatavyo. Alijiunga Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuhitimu mwaka 1984 na kupata shahada ya kwanza ya sheria. Hivyo hivyo marehemu alijiunga katika chuo cha Marekani kiitwacho American University na kupata shahada ya uzamili ya sheria mwaka 1993. Pia baba yetu alipata mafunzo ya haki za binadamu mwaka 1994. Mwaka 1996 alihitimu mafunzo ya sheria ya madini, yaani mining law, katika chuo cha Sussex. Hivyo hivyo baba yetu alikuwa pia anapenda kusoma, kwa hiyo alishiriki kozi mbalimbali na kozi za mambo ya uongozi. Ajira. Baba yetu alikuwa mwalimu wa Shaaban Robert, shule ya sekondari ya Shaaban Robert mwaka 1979 mpaka mwaka 1980. Pia baba yetu alikuwa wakili wa ofisi ya mwanasheria mkuu mwaka 1984 hadi mwaka 2006. Pia baba yetu alikuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania mwaka 2007 hadi mwaka 2009. Pia baba yetu alipata kuteuliwa kuwa mwanasheria mkuu mwaka 2009, nafasi hiyo ambayo alitumikia mpaka pale alipojiuzuru mwaka 2014. Familia. Baba yetu Jaji Frederick Mwita Werema alifungwa ndoa na mama yetu mpendwa Bi Blandina Mapunda na kufanikiwa kupata watoto watatu. Ugonjwa. Baba yetu Mheshimiwa Jaji Frederick Mwita Werema alianza kujisikia vibaya siku ya tarehe 29 mwezi wa 12 2024, hadi hali ilipozidi kuwa mbaya tukamkimbiza Muhimbili kwa ajili ya kupata matibabu. Madaktari walipambana kuokoa maisha yake, lakini mauti ilimkuta tarehe 30 mida ya saa 7 mchana. Marehemu ameacha mjane, watoto na wajukuu watatu. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Shukrani. Naomba tutoe shukrani kwa madaktari waliomuuguza baba katika kipindi chake chote alichokuwa anaumwa. Pia tunawashukuru jumuiya ya parokia ya Mtakatifu Martha kwa kuwa na baba kipindi chote anachoumwa na wakati wa maisha yake, na hata na familia pia tunawashukuru sana. Nashukuru pia serikali, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, mahakama na ofisi zote zilizoshirikiana na familia kwa njia moja ama nyingine. Pia tunawashukuru ndugu jamaa na marafiki waliokuwa nasi katika kipindi chote hadi sasa. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi tunapoendelea kumkumbuka Mheshimiwa Jaji marehemu Frederick Werema, tumkumbuke kwa yale mazuri na kwa furaha, kwa sababu yeye mwenyewe hakupenda kuonewa huruma. Alikuwa ni mtu wa huruma sana, lakini hakupenda kuonewa huruma, na alikuwa tayari amekipokea kifo kwa sababu anajua mwisho wetu ndio huo. Siku zote alikuwa akirudia anasema, mimi naishi kwa neema, nimeishi maisha mazuri, Naomba mjipe moyo tukiwa na imani kwamba baba yuko mahali salama na amepumzika. Kiroho tuko naye, lakini kimwili hatuko naye. Naomba nimkaribishe mwakilishi wa jumuiya ya Mtakatifu Yuda Tadei ambapo alikuwa mwenyekiti. Karibu. Twende haraka kidogo kwa sababu ya muda.
Kristo. Rambirambi kutoka jumuiya ya Mtakatifu Yuda Tadei. Sisi wanajumuiya ya Mtakatifu Yuda Tadei tumeshtushwa na kusikitishwa kwa kifo cha Mheshimiwa Jaji Frederick Werema ambaye kwa muda mrefu alikuwa jirani yetu na mwanajumuiya mwenzetu. Tumekuwa pamoja kwenye jumuiya toka wakati tukisali katika parokia ya Mtakatifu Petro na baada ya jumuiya yetu kuhamishiwa katika parokia ya Mtakatifu Martha. Marehemu alikuwa mshiriki, muumini na mhudhuriaji mzuri sana ndani ya jumuiya yetu kabla na hata baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wetu. Marehemu alikuwa kiongozi mzuri toka achaguliwe kuwa mwenyekiti wetu na baadaye akachaguliwa kuwa